Vitu hivi ukiweza kuvishika vitatu kwenye maisha yako, hutashindwa na jambo lolote wala hutapungukiwa na jambo lolote. Jambo la kwanza ambalo unatakiwa ulishike kwenye maisha yako yote unayoishi, usisahau kama wewe uliokolewa na Mungu kutoka kwenye dhambi. Hivyo inakupaswa mche Mungu, yaani umnyenyekee, maana aliyekuokoa inatakiwa usimsahau kwenye maisha yako yote, yaani uwe na muda mwingi wa kunyenyekea na kumcha yeye, maana atakulinda katika siku zote, usiingie tena katika mikono ya yule alikuwa amekuteka. Hilo ndio uliweke kwenye maisha yako yote. Ufanye ibada wakati wote, hata kama kuna mtu amekuumiza, usiangalie maumivu yake, fanya ibada juu ya Mungu. Jambo la pili, usiwe na muda wa kuwazia mabaya kwa wakati wowote ulionao unaoishi duniani. Usiwe na muda wowote wa kuyawazia mabaya, bali muda wako uwe mwingi wa kuwaza yaliyo mema. Hapo ndipo utakapofanikiwa pia. Jambo la tatu, jaribu kutenda jambo jema kwa kila mtu ambaye atatakiwa kumtendea, sawa na ule ukaribu ulionao na huyo mtu. Utakapotenda jema kwa mtu, ndipo naye Bwana atatenda jema kwako. Mambo matatu haya ukifaulu na kufanikiwa, hutaonewa katika uso wa nchi. Nguvu ya Mungu itakuwa juu yako, kwa sababu utavishwa haki ambayo itakuwa inakuthibitisha kila mahali utakapokuwa.